Nanga ni mtu fulani, ina vitu vyake hawaendani. Nanga ni mtu fulani mwenye vibweka vingi vingi jamani, nongwa hukuda ndo zake, walibia madili wenzake.
Mimi kwanza siko upande wao. Unajua sio kila anaenda ugaibuni anaenda kuloea kule, anaenda kukutana na vitu vya kule, anaenda kuwa yeye naye kama wa ugaibuni. Kuna wengine wanaenda na vitu vyao vinafanyika. Mfano nyinyi. Bwana, huyu bwana nyumba yake imeisha, sasa hivi yuko kwenye bwawa. Wewe unatengeneza mabwawa mawili, sasa hivi wako kwenye bati. Safi kabisa.
Unajenga bwawa?
Anamaanisha swimming.
Oh.
Si bwawa la kuogelea?
Ah, sasa swimming.
Bwawa la kuogelea lile.
Sasa swimming ndo bwawa?
Lile si bwawa la kuogelea.
Ah, okay.
Kila mtu ana namna yake ya kuita, ila ile bwawa la kuogelea. Huyu bwana anamalizia, na nimeongea na fundi wake. Nimemwambia akimaliza bwawa hili aje huku kwako. Kwa sababu wewe unajenga mawili juu na chini. Kwa hiyo sasa hivi wanapiga bati. Lakini sasa pale fundi alisema kuna kiasi kingine cha hela cha kuongezewa. Natumaini nilikutumia message.
Ndio.
Ukasema utatuma.
Yeah.
Sasa hiyo ndio ungetuma, mimi nimezani mafundi sitaki kesi. Hiyo tu. Nitumie kwenye simu. Hiyo tu.
Ngoja tumalizane kwanza na hiyo kitu. Namba yako si ile?
Namba hii.
Okay.
Ba haya, sawa.
Hapo fresh.
Hii safi.
Safi.
Hii safi. Hapa sawa.
Okay.
Sasa mimi nadhani kila kitu kiko sawa. Vile mlivyoniamini basi ndio tuendelee hivyo hivyo. Mimi nitakuwa natoa kila aina ya taarifa, nyumba zinaendeleaje, zimefikia wapi, na hata mkiniambia nianze kuwatafuta dada wa kazi waanze kukaa kabla nyinyi wenyewe hampo, hilo linawezekana. Linawezekana kabisa.
But kipindi kile unajua kulikuwa hakuna population. Vipi sasa hivi?
Na hakuna, iko vile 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 tu. Ila kama utapitia ile ya bondeni.
Yeah.
Tunapita ile bondeni kama hujaenda kwa shangazi yako kule, kule maeneo ya viwanja vya familia kule. Ehe, kama hujaenda kule, ukipita njia ile kule unakutana na kiwanja cha ndo cha kwanza. Ila kama utapita barabara kubwa cha kwako ndo cha kwanza.
Okay.
Usi uko kule Minazini kule.
Kuna mzee alikuwa na jina lake maarufu.
Mzee Litete.
Okay, Litete.
Bado panaitwa hivyo hivyo. Yeye mwenyewe hayupo ila pale panaitwa hivyo hivyo.
Sasa tungeenda kwanza.
Tungeenda kucheki.
Tungeenda kwanza kucheki.
Okay.
Ah.
Yeah. Okay, Litete.
Litete.
Yeah, Litete. Okay. Next time we see. Next time.
Aya.
Okay.
Aya. Huyu ngoja nitumie message huyo. Sivyo hapo unaweza kujikuta uenjoy alafu hela imeisha, hela ishaingizwa. Jibu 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 jibu. Kaja. Basi.
Kawaida ke kana karibu one balala. Oh, anaitwa Nanga huyo. Unafikiri
Wewe hapa ndio kama pepo yako. Sema unachotaka, sema unachojisikia.
Mimi ndio maana kusema kweli napenda wazee.
Unanitekenya ukishika shingo unanitekenya.
Sijali bwana.
Wewe unanitekenya.
Wazee hawana mambo mengi. Sio unamkuta kijana huko mnazungushana huko na kona nyingi.
Mimi mambo mengi ninayo, ila sio kwenye hela. Hela yoyote unayotaka mimi nakupa, ila mambo mengi ninayo. Kabisa kabisa.
Kweli mambo mengi yapo. Sio unaenda huko kimoja tu ushachoka.
Eh?
Sio unaenda huko kimoja ushachoka.
Mimi nikwambia hivi, yani wewe Wewe unavyotaka mi ndo nataka.
Kweli bwana, Ili tambi linanitisha.
Ndio maana nikasema wewe kwenye hela. Yaani nilikuwa natamani kama ningekuwa na cheki na kupeleka karatasi, mimi naandika namba ya mwanzo tu. Sifuri maliza wewe. Yaani mimi ningeandika namba ya mwanzo tu afu sifuri malizia wewe.
Unanikosha.
Kabisa kabisa. Mimi usinione hivi. Mimi natamani wewe ufanikiwe na vitu vyako. Mimi nina hela. Unajua mimi nina hela mpaka hela zenyewe zinasema yule ana hela.
Jamani.
Sisi ndo binadamu wa mwanzo mwanzo wale tuliogundua miti ya hela.
Yaani unanitamanisha, yani natamani kama kesho tu iwe ndoa.
Sio nakutamanisha. Mimi nataka wewe uishi maisha ya ndoto yako, kwa sababu mimi nikifika ndani hivi ninatikisa hivi, mimi sina mti.
Ah, ndio.
Mimi nina mti wa hela. Yaani kuna sehemu tu natikisa.
Asa umesikia baby, yani mimi sitaki sasa hivi tukiwa tunaonana yani unavaa hivi kanga na t-shirt na mshati kama huu, sitaki. Yani mimi nataka uvae upendeze, tukipita huko barabarani wajue kabisa Kwamba yule na sasa hivi yupo na mtu mzito.
Ehe, na mimi umeona hivi hivi ni kwa sababu nilikuwa ndani. Ila sasa kama ningekuwa najua nina mtoko, mimi nisingetoka hivyo. Mimi nina vitu vyangu. Au usinione hivi, mimi nina vitu vyangu. Mimi ninaweza nikaeka vitu hivi mpaka wenyewe wakashangaa. Kabisa kabisa.
Usiniambie.
Wewe tu unatakiwa uchangamke. Yaani wewe ukichangamka ndio unapata kile ambacho unachokitaka. Na mimi nina muda. Mimi nina vitu vyangu hivyo. Wewe si uko sawa? Na ushakubaliana na hali? Na ndio maana nakwambia hela unaoitaka hela ipo.
Sawa, sasa ipo wapi?
Mimi kuna muda nikiamua hivi kuzunguka hivi nazunguka. Vipi jamani?
Yaani umesikia? Sisi hapa tunataka utupeleke kule.
Ah, sawa sawa. Nilikuwa na mazungumzo huko sijamaliza, mgeni subiri nimalizane na mazungumzo ya huko.
Mazungumzo? Yapi?
Si tulikuwa tunazungumza hapa?
Si tumeshamaliza kuongea.
Wewe si hatuna mazungumzo sisi, si tuna mazungumzo.
Jamani, kwani hapa sisi tulikuwa tunaongea nini? Si umesema kwamba tunaenda kwako?
Ndio na sasa tuna mazungumzo, labda tukazungumzie stendi, tukazungumzie huku juu au anisubiri. Si tuna mazungumzo.
Umesikia? Twende basi kule. Kwa sababu sisi tumefika mpaka pale. Tumeulizia kwa Litete tumefika. Lakini hiyo sehemu hatujaiona.
Aya! Mimi yani nyie watu wa Ulaya bwana. Nyie basi mtakuwa mmepotea eh?
Sisi hatujapaona kabisa hapo.
Wewe sikia nikwambie. Naona unanipotezea muda wangu. Subiri. Naona unanipotezea muda wangu. Ukiwa na hela utanitafuta. Na naona sasa hivi wewe hela huna.
Mjomba.
Muona sasa anaondoka, nilikuwa nazungumza naye.
Okay. Umesikia? Wenzetu basi.
Eh?
Wenzetu katuonyeshe.
Ah, twende wote. Huko. Haya.
Si huku?
Mjomba, ni huku, ni huku.
Ah, nyie tuondokeni hivi. Haya. Twende. Muona hii wewe hii. Hii hapa. Muona? Hii hapa wewe. Muona? Hii hapa hii. Hapa kote hapa. Kwako Musa hapa. Umeona? Ndio maana nikasema ukitoka hivi inaanza ya kwako, ukitokea kule inaanza ya Dasi. Sawa eh? Hapo umepaona sasa. Hapa tunaweka swimming na nyingine tunaitengenezea huko. Wewe umesema nyuma na mbele. Kwa mbele tunaiweka hapa moja, nyingine tunaiweka pale. Haya, kuna nyingine iko huko.
Haribia wenzake. Anaitwa Nanga huyo. Anaitwa Nanga huyo. Huyo sasa ndo Nanga. Anaitwa Nanga huyo.
Haya, wewe huko. Umeona? Hii hapa. Hii yako sasa Dasi. Ndio maana nikasema ukitokea kule kwenye miembe kule minazi kule unanyosha moja kwa moja, nyumba ya kwanza yenye ukuta ndio ya kwako. Sasa bwao unaamua utengeneze kule au kilivutia hapa, lakini mimi nashauri hapa ili huku iwe parking. Hapa unafanya nani, sehemu ya kuegeshea magari. Kwa hiyo hapa ndio sehemu yako ambayo wewe sasa. Umeona eh? Umeona nilivyoelekeza sasa? Hapa. Hapa ndio wewe bwao unaangalia wewe ulirekebishie wapi. Ila Anko Musa kule tulikotoka kule barabara kubwa tukanyoosha hivi, ndio maana nikasema tutembeeni. Kwa hiyo yeye anatengeneza mabwawa mawili, mbele moja na huku upande mwingine bwawa lingine. Sawa jomba?
Mpaka kuondoka wiki ijayo. Lakini anataka tuondoke hata kesho.
Mnataka mwaye? Safi safi. Sasa hapo kuna vitu ambavyo tutakiwa lazima tumali. Wewe ulisema madirisha yale yawe makubwa. Hela sasa. Ungeacha hela ili yale madirisha tuyaweke makubwa.
Dasi. Nataka ufanye mpango wa tiketi za ndege kwa sababu ni kesi ya mauaji.
Kesi ya mauaji tena?
Tutaacha hela pia kwa ajili ya mazishi.
Sijawaelewa.
Itakuwa sio lazima kuacha hela kwa sababu hela nyingi anazo.
Eh?
Ya kuanzia kwenye msiba ipo.
Eh?
Inabidi tulifanye jambo.
Ah, we.
Unafiki kitengo chake, umbe ya tabia yake,